الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحبه المقام الأعلى، وكمل السعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا، وشرف به الآباء والجدود، ملع الوجود بوجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برا بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرة إلى يوم نلقاه. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خيرا في من كان لله عاصيا. ولو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله فيها حيا وباقيا. Ndugu zangu Waislamu, nichukue fursa hii adhim kukuhusieni nami kuihusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ikumbukwe ya kwamba Waislamu hawajahusiana jambo zito kama kumwogopa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Waislamu, nizungumze kauli ya ulama fusaha wa bulagha wakisema, airuni adhanan saghiyan wa quluban khashia, niazimeni kidogo masikio sikivu na nyoyo zingativu kwa haya nitakayoyaeleza ndani ya sala ya Ijumaa. Na tena niseme wasma'uhu biadhani alqulubi kabla adhani aljawarih, miasikilize kwa masikio ya nyoyo kabla ya masikio ya maumbile. Linataidhu biha wa linakhudhahu ibra, mzingatie na muaidhike vile vile. Wala siongei mengi, nitaongea machache tu, na muwe makini kunisikiliza kwa sababu naona mashine zetu haziko sawa sana na sauti ya mie sio kubwa sana. Angalau ukitoka katika Ijumaa huo umepata hiki na kile. A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatan liqaumin yaqilun. Waislam, katika Suratu Rum Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameanza aya zikianzia kwa kusema wa min ayatihi, wa min ayatihi, wa min, zimekuja nyingi hivyo miongoni mwa aya. Aya ni ishara, aya ni dalili. Miongoni mwa aya za Mungu, miongoni mwa aya hizo zinazosema wa min ayatihi, kuna aya moja inasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Na miongoni mwa ishara za Mungu ni sisi wanaume msikitini, sisi kuumbiwa azwajan, wenza wetu wanawake. Ukisikia neno aya, aya zina makundi mawili. Aya za mwanzo zinaitwa ayatun maqru'atu, zinaitwa aya za kusoma, zinaanzia alhamdu mpaka qul a'udhu birabbin nas. Hizi ayatun maqru'a, hizi zimekuja kumtangaza Mungu na tumemtambua, na kwa aya hizo tumeingia msikitini. Lakini aya za pili zinaitwa ayatun mar'iyya. Ayatun mar'iyatun ni aya za kuona, ni aya za kutizama ili tumtambue Mungu. Ameumba ardhi, ameumba mbingu, ameumba milima, hizo ni ayatun mar'iyatun. Na hata mwanamke ni aya ya kutizama, na mwanamke ni kweli kabisa ni alama, ni muujiza, ni ishara kwa yule ambaye anataka kumtambua Mwenyezi Mungu, basi mwanamke ni sehemu hiyo. Wa min ayatihi, na miongoni mwa alama za Mungu, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni nyie wa baba kuumbiwa kutokamana na nafsi zenu azwajan, azwajan, azwajan. Mimi sisemi wake zenu, wenza wenu. Fihi farq, kuna tofauti baina al-imraa wa zauja. Kuna tofauti mwanamke akiitwa mraa na akiitwa zauja. Hapa kuna tofauti kubwa sana. Kuzunguka kwangu kwa dakika hizi takriban 10-15, nataka kuzungumza kitu kinachoitwa ndoa. Na kwa nini nimelenga hivyo? Kwa sababu sasa hivi jamii yote imekipi bize na masala mazito ya ndoa. Na ndoa ni ibada pekee ya ajabu, ilianza mbinguni pale Mungu alipomwambia mzee Adam, skun anta wa zawjuka aljanna, wala hajasema skun anta wa mraatuka aljanna, wa zauja. Na hili neno zauja leo tutalitambua nini istilaha yake zaujia. Peponi hakuna kilichopungua, kila kitu kiko. Lakini alipoingizwa peponi huyu bwana alionekana wahshi, ana loneliness. Sasa apatikane mtu wa kumuondolea upweke, awe anisa, awe sharika, awe jalisa kwake yeye, akaletewa mke wake. Kwa hiyo ibada ya ndoa ni ibada ambayo imeanzia mbinguni. Na tukiulizana leo Waislamu, wa man nikah, ndoa ni kitu gani? Ukiulizwa, si ushaoa? Au mwanamke si ashaolewa? Ndoa ni nini? Na kama hujui, ulioa vipi sasa? Ni vyema ukajua kitu kabla hujaingia ndani yake.
Ndio utaweza kusimama vizuri katika kitu hiki. Ukisema kwa Kiswahili tu, ndoa hiya ibaratun an nutqin bi arba'a harufin, ni sentensi ina silabi kama nne tu. Herufi ya mwanzo kuna hiyo n, maana ya n ndo hiyo ndoa yenyewe. Sasa hiyo ndoa uliokuwa nayo ina sharti, ina fardhi, ina wajib, ina sunna, ina taratibu, na ndo maisha ya kilimwengu. Maisha ya kilimwengu yako hivyo. Ukienda kununua gari leo, ukiingia yard, lazima upate instruction, upate irshadat, upate hidayat, upate mwongozo. Pea kilomita kadha, itabidi ufanye service 1 2 3. Ukiacha ile mwongozo wake, ile katalogi, utaua injini na wewe utakuwa sio dereva bora. Hata television ina mwongozo wake, kila kitu. Sembuse ndoa, na ndoa ina taratibu zake, na ukizikosea hizo taratibu, ndo hicho kinachokukuta leo ndani ya nyumba yako. Jambo la mwanzo ni ndoa. Hii ndoa isipochungwa, herufi inayokuja ni nini? Ni D. Inaingia dosari, inaingia doa, inaingia mapungufu, na pengine mpaka sasa ndoa yako tayari ina mapungufu makubwa sana. Na dalili ya mapungufu ni kilma kinachoitwa talaka, inaning'inia, yahtazu arshu rrahman. Na hiyo talaka inavyoambiwa itoke, itakapoingia talaka, talaka ni halali, ni ibada, lakini talaka ni jambo baya sana, kwa sababu inaondosha mapenzi yaliyokuwepo, inavunja undugu uliokuwepo, na unaweza ukachanganikiwa ukagonga barabarani kwa sababu umedaiwa talaka tu. Kilma cha talaka ndani ya nyumba yako hakikosekani, nipe nipe, nitakupa, nitakuandikia talaka, kwa sababu imekosa instruction, imeingia doa. Na ikiingia hilo doa, herufi inayofuatia ni herufi O. Hii O inakuambiaje? Huyu siye, itabidi uoe mwingine. Na kama ni mwanamke anasema mwanaume huyu mbaya, olewa na mwingine. Atatoka kwenda kuoa au atatoka kwenda kuolewa. Herufi inayokuja ni A. Maana yake ataingia pengine pabaya zaidi, na mwanamke ataolewa pabaya zaidi. Sasa inakuwa ule utulivu haupatikani ndani yake. Ndio maana Allah Jalla Jalal akasema miongoni mwa alama za Mungu ni kutuumbia sisi wenza wetu, sio wake zetu. Kwanza, ili upatikane huo utulivu, lazima mwanamke atokamane na sisi, asitokamane na mashetani wala majini, atokamane na sisi kimaumbile. Halafu litaskunu ilaiha, ili nyinyi kina baba mpate utulivu wa akili zenu. Angalia hii dhamiri, litaskunu, nyie wanaume mpate utulivu kupitia wanawake, sio wanawake wapate tu utulivu kupitia sisi, kwa sababu almar'atu hiya masdaru sakina, mwanamke ni transformer la utulivu. Lakini kuna sifa mpaka aitwe zauja. Mwanamke akifikia daraja ya nne katika mapenzi haya, mapenzi ya kupendana haya yanapandwa. Waarabu wanasema israil hubbe wa tahsudul hubbe, hembu panda mapenzi ndo utakapoyavuna mapenzi haya. Yanachumwa haya. Ukiuchuma moyo wake mwanamke akifikia daraja ya tano katika mapenzi, huyu ndo ataitwa zauja. Daraja ya mwanzo inaitwa taalluq. Kutaallaq ni kuona kitu ukaganda pale ukakipenda sana kile kitu, umetaallaki nacho. Kwa hiyo mwanamke anaweza akataallaki na wewe, lakini hii ni daraja ndogo sana. Akiongeza inaitwa sababa, kama in yanzil min qimamil jabal. Sababa ni kama maji yakishuka kwenye mlima. Mtu akishakuwa na sababa, hata awe geti kali atavunja mlango aondoke, kwa sababu maji yakija kwa spidi ukiyazuia yavunje ukuta au yapande. Sababa, na hii ni ndogo. Daraja ya tatu inaitwa gharam. Allahumma sirif anna adhaba jahannam Inna adhabaha kana gharama. Gharam ni kumganda mtu, na mke akiongezeka anakuwa muda wote anataka kukuganda tu, habanduki, na hii bado ni ndogo. Kuna daraja ya nne inaitwa shaghaf, imesimuliwa katika suratu Yusuf. Mraatul azizi turawidu fataha an nafsi qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dhalalin mubin. Shaghaf wanaita ni hubbul qatil, mapenzi ya kuua, na haya ndo mke akifikia ataitwa ni zauja. Kuna daraja ya tano inaitwa ishq. Hii kwa kiumbe hairuhusiwi, inaitwa mafuriko katika mapenzi, na nitakutajieni kwa nini hairuhusiwi. Na wale wanawake wote waliofikia daraja la nne katika shaghafu hubbul qatil wameitwa zaujatun ndani ya Qur'an. Ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha raghada, ishi na mwenza sio mke. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa khalaqa minha zawjaha, akiwa na upungufu ana tabu, anaitwa imraa. Na wanawake wote wenye tabu katika Qur'ani waliitwa imraa. Daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Mungu alipiga mfano kwa waliokufuru, imra'ata Nuhi wa Lut. Hakusema zaujata Nuhi wa Luti, kwa mke wa Lutu, kwa sababu hawa walikuwa wanasababisha nyumba ikatingishika, wakakosa kilma cha zauja, wakaitwa imraa. Wadharaba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Fir'aun, kisha akapiga mfano katika walioamini kwa mkewe Jazar Firauni, Asia binti Muzahim. Asia hakuitwa zauja, aliitwa imraa kwa sababu Firauni hakuwa zaujun, alikuwa rajulun. Kaifa yakunu li ghulam wa imraati aqira. Nabii Zakaria, aya, huyo mtoto nitamtoa wapi? Wa mraati, hakusema wa zaujati. Baadhi wanasema katika fasiri kwa nini aliitwa mraa, wanasema ule ugumba unasababisha pia ndoa saa nyingine haina amani, lakini wengi wakasema chanzo pia alikuwa na maneno makali kwa Mtume Zakaria mke wake, akaitwa imraa. Imraa. Kwa nini masala ya ndoa yamesisitizwa sana Waislamu? Kwa nini sisi tunapoa kutokamana na wanawake? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametufanyia zile ni aya, na miongoni mwa aya Mtume akasema kwa nini ziwe aya? Kwa sababu mwanaume, kwa sababu mwanamke ana viungo 99, na hivi vyote ni kwa ajili ya kumpambia mwanaume, na katika hivyo 99 kuna vitatu vikubwa. Wanasema wanawazuoni katika saikolojia, mwanaume vile alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiingia mtu mzima baleghe, jambo la mwanzo, ndio maana Mtume akasema ma fi ruhbani fil Islam, hakuna upadri na uaskofu katika Uislamu, bali akasema annikahu min sunnati, hii ndoa ni mwendo wangu mimi, na asotaka mwendo huu atafute mtume mwingine, kwa sababu mtume katika jauhari anajua afya yetu, na Uislamu umekuja kwa taratibu za kiafya, ndio tunasema ni maumbile. Kwa sababu kwa siku moja mwanaume anawaza tendo la kujamiana na mke wake mara 5 mpaka mara 7 kwa siku. Haijalishi yuko wapi, yuko hospitalini, anaendesha gari, yuko msikitini, mara tu ile hisia inakuja, anawaza kuwa na mwanamke kwa siku mpaka mara 7, 7 marati. Lakini mwanamke ana nafuu. Wanasema mwanamke anakwenda mpaka kwa mwezi mara 3 mpaka mara 5, tena kipindi maalum, akiingia katika periodi na akitoka, sio mara zote. Lakini mimi na wewe, na hii inategemea na kula. Kuna kitu kinachoitwa testosterone, ghariza, shahwa.
Ni vitu kama mashine vipo katika mwili wa mwanadamu. Hivi testosterone ni vitu vinavyochochea hisia kwa mwanaume. Mwanaume anazo testosterone 20 zaidi ya mwanamke. Mwanamke ana moja, mwanaume ana 20. Na vikichochea, akiwaza, anakuwa matamanio yanakuwa full. Akishakuwa temperature iko high ya matamanio, wanawachuoni wanasema huwa yankusu aqluhu. Hapo mwanababa akili yake inapungua, na ikishapungua haraka sana itakiwa aende kwa mke wake, inatakiwa haraka sana arejee kwa mke wake. Mwanaume vile alivyoumbwa ni mtu ambaye anapenda kufanya tendo la ndoa mara kwa mara. Kuna tofauti ya kufanya tendo tu na kuna tofauti ya kufanya tendo mara kwa mara. Ina maana mwanamke wa Kiislamu mpaka Allah akasema nisaukum harthun lakum faatu harthakum anna shi'tum, wake zenu ni mashamba yenu, waendeni mpendavyo. Je, mkeo kawa shamba? Au mara nyingine kati ya makomeo na mageti wanasema ayatuha mra, mwanamke yoyote wa Kiislamu inatakiwa kwanza akiolewa, atakapoolewa tu aambiwe huyu anayekuoa hivi sasa we ni shamba lake, ijue afya yake aliyoumbwa na Allah. Shida yake huyu hataki tu tendo la ndoa basi, bali anahitaji tendo la ndoa tikraran wa mikrara, mara kwa mara, ili ulitambue we mwanamke. Hakuna yale maneno tulifanya jana tu nataka tena, mi siwezi tena. Kwa sababu angalia aya zilivyokuja kitaalamu, asariqu wasariqa faqtau aydiyahuma jazaan bima kanu ya'malun. Hapa mwizi katajwa mwanaume, lakini kwenye uzinzi anaanza kutajwa mwanamke azania, kwa sababu kitu kikitangulizwa na aya ndio kizito. Ina maana mwanamke ni mwepesi kuileta zinaa katika jamii pale ambapo hawezi kumcontrol mumewe, kwa sababu atakapomwambia mumewe stop, hivi sasa sitaki kufanya jambo hili, akili inazidi kuharibika ya mwanaume, anafikia stage inakuwa too much, hawezi kukosa tendo la ndoa, na akizuiliwa atalifanya tendo hilo na mfanyakazi, atalifanya tendo hilo pengine na shemeji yake, atalifanya tendo hilo hata na mnyama, na wakati mwingine atakwenda kujichua mkono wake na kuichosha akili yake, mpaka wanazuoni wasema walaqad iktashafna, tumegundua, tumevumbua wateja wengi wa wanawake makahaba ni waume za watu, japo watu hawahusiwi hivyo, kwa sababu wanawake wameshindwa kufanya istikbali kwa waume zao. Hili tendo lazima afahamu, kama mtu anavyokula asubuhi na mchana, na mwanaume ni vivyo hivyo, ni hivyo hivyo. Na katika aya Mwenyezi Mungu, ndio maana nikasema wanawake ni aya za Allah. Katika aya ambazo Mungu kampa mwanamke, ana aya 99, ana ladha 99, ana mapambo 99. Na katika yale mapambo tukaambiwa na wanazuoni matatu ndo makubwa sana. Pambo la mwanzo kubwa kabisa, awalan thadiyaiha. Ndio maana ulama asema alhurra tamutu juan wala takul bithadiyaiha. Na maneno haya aliyasema Nabii Allahi Ayubu kumwambia mkewe Rahma, mwanamke huru anakubali afe na njaa, lakini hawezi kula kupitia kifua chake. Wanasema wanazuoni, katika viungo 99 vya mwanamke, kiungo cha mwanzo ni kile kifua chake, kiungo cha pili ni sura yake, kiungo cha tatu ni mwili wake kwenda chini, na cha nne na cha tano, na yameelezewa kwa kina sana mambo haya. Sasa mwanaume Allah alivyomjalia, wanasema mwanamke wa Kiislamu anatakiwa afundishwe fikhu za sunna, ajue huyu mume ndo njia yake kwanza ya kwenda peponi. Hilo halina mjadala. Mwanamke yoyote wa Kiislamu asiolewe ila afundishwe haya kwamba huyu mumeo ilikuwa umsujudie. Sasa kwa sababu kusujudu hivi sasa hakuna, basi uelewe kuna staili 110 kwa ajili ya mumeo, na hizi zote zinafuatana na afya ya mwanaume.
Staili ya mwanzo kabla ya zote, mwanamke wa Kiislamu atambue mumewe mpenzi huwa anaenjoy kwa kuona. Mwanamke yeye hajaumbiwa kuona, hajaumbiwa. Anaweza akapita pahala, akipita pahala akamuona mzee kakaa vibaya, kakaa uchi, mwanamke atatizama pembeni na akatupa mate, akatupa mate. Lakini mimi na wewe unapita mtaani, si akheri angekuwa mtu mzima chizi tu kakaa uchi, pengine ukarudisha na macho yako unatizama mara mbili mbili, vitu kama hivyo vinatokea, ndo hali halisi hiyo. Sasa wanasema kuna baadhi ya wanawake anamwambia mumewe, put it off please, zima taa. Wanasema anamkosea sana, anamdhulumu. Azima taa kama utaki basi. Wanasema wanawazuoni, miongoni mwa zile aya, mwanaume akipata fursa kutizama thadiyun, kifua cha mke wake half minutes, kwa muda wa nusu saa, huwa yazidu, wasema fihi yaatihi vitaminati fi jismi, kuna baadhi ya vitamini vinaongezeka katika mwili wake mwanababa. Ndio maana mtu akioa hutononoka, na akilikabili, wazungu wasema deal with her parently, akilikabili wanasema huwa yazidu aqluhu, ile akili yake inaongezeka. Na wanazuoni wakisema ukiwachukua wanaume wawili, yule aliotoka kwa mke wake, ndo maana ikaitwa saka, ndugu zangu, utulivu. Yule ambaye ametoka kwa mke wake kustareheka na yule ambaye hakupata mke wake kwa mwendo wa mwezi, ukiwaingiza kwenye kazi za hasuba ngumu kama kompyuta, wanasema yule ambaye ametoka kwa mkewe akili yake ina ufanisi zaidi, inaona mbali zaidi, ina power zaidi kuliko yule. Bado hamjaona ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hao wanawake. Sasa kuna kitu muhimu, labda baadaye nikipata fursa nitakizungumza, lakini kuna mambo mmeonywa ili mwapate hao zaujatun. Kuna mambo mumeonywa. Miongoni mwa mambo nitataja tu kama matatu au manne. Wanawazuoni, kuna kitu kinaitwa husus ikhtiyari zauja wa zaujia. Wanawazuoni wanasema ukienda kuoa baba yangu, ili upate utulivu, first of all shuf ghusnan wa mambatihi, tizama kwanza matawi ya miti na mzizi wake, kwa sababu ile sehemu ya kuoa ndo sehemu ya kujitengezea maisha yako au kujiharibia jumla jumla. Na watu wanapunguza umri wao kwa sababu wameingia kam minan nas malayin, wangapi katika watu mamilionea. Mashehe wapo, hakufuata shahidi kesi wala imamu wa msikiti huu. Mimi shekhe nitaka kuoa, unaniambiaje sasa? Kila mtu anajua mwenyewe. Wanawazuoni wakasema immal hadath, ajali si kupinduka na ndege peke yake, ajali si kugongwa na gari tu na bodaboda, ila ukikosea kuoa ni ajali kubwa. Kwa hiyo wakasema usioe mtu unayemfahamu, oa mtu unayemjua. Wengi tumeoa watu tunafahamu, hatuwajui. Umemwona FB, Instagram, huyo naye ni mke ndugu yangu Muislamu, unaokota okota tu. Mpaka wanazuoni wakasema pia koma na jambo hili, usioe mwanamke wa kuunganishiwa. Jambo la tatu wakasema wanawazuoni, usioe mwanamke ambaye hujampenda, baadaye hutompenda zaidi. Hizi alama hizi, nenda kwao kamkague, uridhike kwa 100%. Wengi tunaoa matamanio, sio kupenda. Yale matamanio kuna wakati yanaisha, utashindwa kumhudumikia mwanamke huyu. Jambo jengine, usioe mwanamke ambaye hajakupenda, baadaye atakuwa hakupendi zaidi. Ili uingie na mwanamke katika mahusiano, kwanza kabisa ijue historia yake ya kimapenzi. Kushawahi kuolewa? Umeachika, talaka iko wapi? Kuna watu wametukanika, umeoa mke wa mtu. Kuna watu wameoa watu wanga, mwingine anataka kufanya kafara tu, lakini sasa kwa sababu anajua atampata huyu mtu katika njia za kuoa. Lakini vile vile mutambue uchumba murawidatu fil Islam, uchumba katika Uislamu una taratibu zake. Ndio maana nikasema kila kitu kina utaratibu. Uchumba ni kivuli cha ndoa, na kila mchumba ataonesha mazuri kwa mwenzie, haoneshi maovu.
Lakini ukimkuta hivi sasa hana adabu, ukiingia naye ndani ya ndoa habadiliki, atakuwa hana adabu zaidi. Unamchukua mchumba si mwaminifu. Ndio maana kwa msimamo wa Qur'ani, hurrima dhalika ala almu'minin, mwanaume kumuoa mzinzi limeharamishwa, unaingia katika majanga makubwa. Wakasema wanawazuoni, afadhali uvunje uchumba hata kama kuna gharama zimetumika kumtafuta huyo mchumba, umeenda mpaka Pemba, afadhali vunja huo uchumba kuliko kuvunja ndoa baadaye, kwa sababu ndoa ikivunjika wanaoathirika ni watoto. Mtoto hupungua ufanisi wake wa kielimu anapokosa kuita baba na mama kwa wakati maalumu. Jengine, ndoa ni kitu muhimu, na hili nafanya la mwisho kwa sababu nimeiba dakika 5. Ndoa ni kitu muhimu na kila mmoja aingie ndani ya ndoa, lakini wanazuoni wakisema afadhali uishi mjane hujaoa kuliko kuingia katika ndoa sio sahihi. Hutopata furaha maisha yako, na kwa hakika utapunguza umri wako. Na Mtume akasema wa min shaqawati lmumin almar'ata su wa markaba su wa baitun su. Katika matatizo na shida, na mtu itakiwa aombewe dua na majanga makubwa, ni mwanamke, ni mwanaume ambaye amempata mke mbaya. Na kuna sifa 15 wanawazuoni wamezieleza, hizi ni sifa za mwanamke mbaya, na lengo langu sitaki kuzitaja baada ya swala ili nitie ugomvi kati ya mtu na mkewe, sio lengo langu. Lengo nataka tutengeze, na imani mna wake, na mimi pia nimeoa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki insha Allah, ndoa zetu zisalimike, ziwe salama salimin. Waqala azza min qailin alim faidha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi almasabih alghurar. Ibadallah, ittaqullaha min sama'il lahwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allah wa'lamu an fi masabihil ghurar. Ibadallah, ittaqullaha min sama'il lahwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allah amarakum bi amrin bada fihi wa nafsihi wa thanna bi malaikatihi almusabbihati wa qudusihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa sahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asl al-ariki amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، ولا جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى أميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس، أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة، طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله عز وجل وأكبر وأقم الصلاة.